Kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nimeshaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe.